Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Bwana Yesu Kristo, hakuna mwingine tunamtarajia kutusaidia kwenye shida zetu, ni wewe. Ninakuomba Bwana, kila siku jioni tunapokuwepo mahali hapa, tokea siku ya leo mpaka siku ya Jumapili, uwepo wako ukae pamoja nasi e Bwana, na kukaribisha, ukatusamee, ukatutakase, ukatuoshe, ukatusafishe kwa damu yako ya thamani Mfalme, ukatuondolee e Bwana Mtakatifu mawaa na makunyanzi, madoa na kila aina ya makosa na dhambi. Katufundishe, kamfanye kila mmoja anayefika kwenye viwanja hivi e Bwana kulisikia neno lako na kulishika na kulielewa. Kamjalie kila mmoja anayetufuatilia katika njia hiyo akapate kuelewa neno lako na kulishika. Mungu, tunaomba nguvu zako sana mahali hapa katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na hila na mipango yote ya shetani. Tunajua hakosi kutafuta kuharibu, kutafuta kuangamiza. Katika jina la Yesu Kristo, kila vita aliyotaka kuinua e Bwana kwa ajili ya kuzuilia semina hii, kwa ajili ya kuwaharibu watoto wako, kwa ajili ya kitu chochote ambacho alipania kufanya, vita hiyo Bwana Mtakatifu tunaenda kinyume nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mapepo, wachawi, nguvu za giza na kila chochote ambacho shetani aliinua kwenye ardhi, kwenye anga, vyote Baba tunavifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaviteketeza kwa damu ya Yesu Kristo iliyo moto na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, fungua masikio ya ndani ya watoto wako hawa wakaelewe neno lako na kulishika, na ukajenga ufalme wako mahali hapa. Ni katika jina la Yesu tunapoanza leo Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, anza nasi na ukamalize nasi kwa jina la Yesu. Nimeomba yote nikishukuru, na kanisa wote tuseme amen. Siwaoni mengi basi kwa Bwana Yesu. Sijawaona watu watukoe makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Asante sana praise, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako wa kushoto mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie wa kulia mwambie Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mugonile muli wakafu twambombo ndaga ndaga. Nina kila sababu za kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi nyingine kuwa na semina Tukuyu. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwakuteni wapendwa. Tunapoona sura zenu, ndani ya moyo wangu kwa ukweli kabisa najisikia furaha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa namwambia mke wangu mara nyingi, semina za Tukuyu ni nyumbani. Kwa hiyo ninapokuja nyumbani kwanza najiamini sana. Unajua ukienda nyumbani kwenu unajiamini kwa kweli. Tofauti unavyoenda ugenini watu hawakufahamu, hata kujiamini kunakuwa kumepungua kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninavyowaona hivi ninajisikia furaha sana na ninamtukuza sana Mungu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana na misiba yote mnaokutana nayo. Poleni na kazi zote na majukumu yote mnaokutana nayo. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na semina leo, tunaanza mpaka siku ya Jumapili. Kumbuka kuombea semina hii sana. Na tutakuwa na somo zuri sana ambalo ninamwomba Mungu anisaidie namna ya kulifundisha kwa hekima na busara ili uelewe. Ni somo zuri na ni masomo ya wakati. Ni somo ambalo litakusaidia sana wewe, litasaidia sana ukoo wako, litasaidia sana jamii ambayo inakuzunguka, na litawaimarisha watumishi wengi sana, na litapita kwenye kona nyingi, sio ya aina moja tu ya kiroho. Litakusaidia hata kwenye eneo la uchumi wako, biashara zako, hata elimu yako. Kitu cha somo ambacho tumepewa na tutapita nacho hapa, na ni somo refu kidogo, lina mambo mengi sana, lakini naamini kufika Jumapili Kuna sehemu Bwana atakuwa ametusogeza vizuri. Andika kichwa cha somo, jifunze kujua misingi au vyanzo vya magumu au matatizo unayokutana nayo kabla hujaamua kuyashughulikia. Jifunze kujua misingi au vyanzo vya magumu au matatizo unayokutana nayo kabla hujaamua kuyashughulikia. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 11 mstari wa 3 ndio kitabu kilichobeba msingi mzima wa somo tulilonalo. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sikiliza, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Neno msingi kila mtu naamini anajua. Kwa lugha nzuri, neno msingi na neno chanzo ni kitu kimoja. Kama leo hii wewe ni fundi au sio fundi, lakini una nyumba yako ambayo umeijenga na hiyo nyumba imepata shida, imeharibika. Ukisikia nyumba kuharibika, asilimia kubwa ni ile imepiga kreki au ufa. Kwa mtu yoyote ambaye ni fundi mzuri au mtu yoyote yule ambaye anajua, ufa unapotokea kwenye nyumba, fundi unapomwita aje akusaidie namna ya kuiweka sawa ile nyumba, fundi yoyote mzuri haendi juu ya paa, anaenda kuangalia msingi wa hiyo nyumba umekaakaaje, kwa sababu chanzo cha kuharibika kwa hiyo nyumba asilimia kubwa utakuja kukuta tatizo liko kwenye msingi. Kwa hiyo fundi yoyote mzuri ataenda kwenye msingi, ataangalia ule msingi, na ndio atakushauri kwamba moja, huu msingi umeharibika, tubomoe nyumba yote, tuifumue, tuanze moja. Au ataanza kukupa maarifa namna ya kushughulikia ule msingi. Watachimba, wataweka nondo za maana huko, watajua namna wanavyofanya, alafu ndipo wataanza kuziba ufa huku juu. Haleluya. Swani, haleluya. Sasa sikiliza, magumu yote unayokutana nayo wewe, naposema wewe nazungumza wewe, matatizo yote unayokutana nayo asilimia kubwa yana chanzo. Wakristo wengi wanapokutana na matatizo kwenye maisha yao, wengi wanatamani kutoka kwenye yale matatizo, yawe ya kiuchumi, yawe ya kiafya, yawe ya kiutumishi, yawe ya familia. Tunaposema familia, kuna matatizo mengi kwenye familia. Nawaambieni ukweli, yako matatizo mengi. Unaweza kukuta kwenye familia hamuelewani, mnagombana usiku na mchana, watu wote mmezaliwa tumbo moja lakini hamsemi. Ni kitu cha kawaida kabisa kukuta kwenye familia nyingi wana matatizo ya namna hiyo. Kuna wengine wana matatizo, unashangaa hawana watoto, na kama wanapata watoto wanakufa wale watoto. Na kuna wengine wana matatizo ya aina mbalimbali, wana magonjwa tunaita magonjwa ya kifamilia. Unashangaa kwenye hiyo familia wote wanakufa kisukari tu, wote wanakufa kisukari tu, wote wanakufa miguu tu. Utakuja kukuta wengi wanatamani kutoka kwenye yale matatizo. Wataanza kutafuta milango ya kutoka kwenye yale matatizo. Watatamani kushughulikia hayo matatizo, lakini bahati mbaya wengi wanakosea. Wanakosea wapi? Wanataka kuanza kushughulikia matatizo kabla ya kuanza kujua msingi wa hili tatizo, chanzo chake ni nini. Kwa mfano, Biblia inaniambia hapa, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni swali. Kwanza nizungumze, mwenye haki ni mtu gani? Kwa sababu ninaposema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini, ni rahisi sana kufikiria wewe mwenye haki ni nani. Ukisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3, utaona wazi kabisa Biblia inafundisha mwenye haki ambaye akiona misingi ikiharibika Inatakiwa afanye jambo, nitakufundisha hilo jambo mbeleni. Lakini huyu mwenye haki ni nani ambaye inatakiwa akiona misingi imeharibika afanye nini? Nitakuonyesha huko mbele. Huyu mwenye haki ni nani? Warumi sura 3 mstari wa 20 mpaka mstari wa 26. Utagundua ni mtu ambaye anaitwa Mkristo, mtu aliyemwamini Kristo. Kitabu cha Warumi sura 3 mstari wa 20 na 21, 26, sorry. Mstari wa Warumi sura 3 mstari wa 20 na 26, Biblia. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wamwaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Angalia pointi yangu, utajua mwenye haki ni nani. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustamili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanya, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye mwaminie Yesu. Mnisikilize kwa makini, mimi ni mwalimu, sio mwinjilisti. Unaposoma Biblia hii mistari unaona hakuna mtu yoyote hapa, na hata wewe unayenifuatilia katika njia ya redio, ya kwamba Mungu anakuhesabia haki kwa matendo yako. Hakuna. Ngoja nirudie tena. Hakuna mtu yoyote atakaye kwenda mbinguni eti kwa sababu matendo yake yamekuwa sawa. Hakuna. Kwa nini Mungu alimtuma Yesu? Mungu alimtuma Yesu, alimtuma ili sisi sote tulioko duniani tupate kumfuata Mungu kwa njia ya imani kwa kupitia Yesu Kristo, kwa mujibu wa hii mistari. Kwa sababu kama Mungu akitaka kutuhesabia haki kwa matendo, lazima atatukuta tuna makosa tu, lazima atatukuta. Kwa sababu kibiblia tunapoangalia taratibu ambazo Mungu ameweka ni nyingi sana, ambazo wanadamu wote tunatakiwa tuzifuate na tuzifanyie kazi. Na hizo taratibu zilikuwa nyingi kweli kweli. Biblia inaita sheria, zilikuwa nyingi kweli kweli, na ambazo kama kweli leo hii kila mtu akiamua kwamba Mungu amwambie fuata hizo sheria, fuata hizo kanuni, hakuna ambaye anaweza kuniambia atazifuata zote, hakuna. Lazima kuna moja utafeli, na ukifeli hiyo moja hukumu yake ni jehanamu. Kwa hiyo kila mtu anayeitwa Mkristo lazima ajue matendo yake mema hayampi nafasi kwa Mungu tu. Kinachompa nafasi ni imani yake katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sione Bwana Yesu asifiwe. Sione Bwana Yesu asifiwe. Haina maana wewe uende kuzini kwa sababu umehesabiwa haki. No. Biblia inanipa akili kabisa. Inasema tuliumbwa tutende matendo mema, lakini tunafeli. Nitakupa mfano. Unaweza Mungu akakusaidia ukawa mzuri kwenye eneo la uongo usemi, ukawa mzuri kwenye eneo inawezekana kabisa la uzinzi ufanye, ukawa mzuri kwenye eneo inawezekana kabisa wewe la kwenda kwa waganga huendagi, lakini eneo la uchoyo umebanwa. Hamjaelewa? Ngoja nirudie tena. Hivi nyie si mnakumbuka kuna jamaa mmoja aliwahi kutana na Yesu Kristo, akamuuliza swali Yesu mengi mengi. Yesu akamuuliza, akamwambia wewe umezishika amri? Akasema nimezishika. Yaani kwa lugha nzuri, una matendo yako yakoje? Akamwambia nimeshika, niko vizuri. Yesu akamwangalia akamwambia kweli uko vizuri, lakini kuna kitu kimoja bado. Yaani Yesu aligundua katika mambo yote yule jamaa anajiona ameshika, lakini kuna kitu kimoja hakijakaa sawa. Akamwambia uza ulivyo navyo kawape maskini. Jamaa akakataa. Yesu akasema ni ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani yule jamaa alishika amri zote, lakini amri moja tu alishindwa, ya uchoyo. Yaani jamaa alikuwa sio mkarimu, mchoyo. Mwambie mwenzako sio wewe. Sioni, mwambie mwenzako sio wewe.
Unaweza kukuta kwenye kona fulani tu, na hiyo kona moja lazima ndio itakupeleka jehanamu, kwa sababu ukipatia 99.9, ile point moja ukifeli, ile mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Mungu ana akili sana, akaamua kutuhesabia haki bure kwa kupitia imani katika Yesu Kristo. Watu wengi hawajui. Ninaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nilivyofundishwa na Mungu kwenye Biblia, sio kwamba eti nimeokoka kwa sababu sinywi pombe, nimeokoka kwa sababu sivuti sigara. No, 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 no. Nimeokoka kwa sababu Yesu amekuja kulipa deni ya dhambi yangu. Kwa hiyo ninaposema nimeokoka ni kwa sababu nimehesabiwa haki bure. Haleluya. Sioni haleluya. Sioni haleluya. Niseme nisiseme? Fanyaga hivi. Chukua furushi lako la matendo mazuri, alafu chukua na furushi lako la matendo mabaya. Alafu weka kila kitu kule ndani. Alafu wewe mtazame Yesu tu kwamba kama sio wewe siingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Sasa Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Huyu mwenye haki ni nani? Ni yule aliyehesabiwa haki bure. Sikiliza, aliyehesabiwa haki na nani? Na Mungu kwa kupitia imani yake katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu anayeitwa Mkristo, aliyemwamini Yesu Kristo, amehesabiwa haki bure na Bwana Mungu. Ndio huyo ambaye Biblia inamuuliza swali. Kwa maana hiyo wote tulioko hapa, kama wewe hujawa Mkristo, nitakushauri leo umwamini Yesu Kristo na umwamini kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. Ukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata nafasi ya kuhesabiwa haki bure mbele za Bwana. Na hiyo haki tunaipata kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo ambayo inatunenea mema mbele za Mungu. Sasa sikiliza, kwa kuwa tumehesabiwa hiyo haki, Mungu anakuuliza wewe swali. Wewe uliyehesabiwa haki, kwa lugha nzuri wa Kristo, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mwenyekiti, haijalishi wewe sijui unasema tu mimi ni muumini wa kawaida, lakini umehesabiwa haki. Kuna kazi ambayo Mungu anataka wewe uifanye. Ni ipi? Ya kuangalia misingi ilipoharibika ili wewe ukatengeneze. Unaweza ukaniuliza swali, ulijulia wapi? Nilijulia hapa. Angalia kitabu cha Isaya. Twende haraka haraka. Isaya sura ile ya 61. Muone wote ambao wamehesabiwa haki wana wajibu gani ambao Mungu anataka wafanye. Na bahati mbaya watu wengi hatujui, ndio maana hata tunaishi maisha wakati fulani ya kimaskini. Nitakufundisha vizuri huko mbele. Usipojua wajibu wako katika ulimwengu wa roho, Mungu anapokupa wajibu wa kufanya alafu ufanye, hakulipi. Kibiblia Mungu analipa watendakazi, halipi watu wanaoitwa watoto wa Mungu. Ngoja nirudie tena. Ngoja, ngoja, najua wengine nitawachanganya. Sikiliza, inua kichwa. Kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi anaitwa mtoto wa Mungu. Yaani unahesabiwa haki, unaitwa mtoto wa Mungu. Niwaulizeni swali. We mama nyumbani una binti wa kazi, na we baba nyumbani una binti wa kazi, au una kijana wa kazi nyumbani. Hivi zile kazi anazofanya mtoto wako, si ndio hizo hizo kazi anafanyaga hata yule kijana wa kazi au binti wa kazi? Hivi mwisho wa mwezi huo unamlipa mtoto wako au unamlipa yule mfanyakazi? Sioni unamlipa nani? Sioni unamlipa nani? Lakini zile kazi mtoto wako afanye. Tena unashangaa mfanyakazi wako ni mvivu kuliko ni mtoto wako. Lakini mwisho wa mwezi nani anapewa hela? Apewi mtoto. Sikiliza sasa. Watoto wa Mungu wengi wanaenda kwa Mungu kama watoto. Jina la Yesu, Mungu anaitika, naam mwanangu. Sasa naomba Baba Mungu unilipe, nikulipe nini? Lakini ukienda kwa Mungu kwa hiki nitakachokufundisha ndani ya siku hizi ambazo Mungu ametupa, ukajifunza namna ya kuwajibika kama mtu uliyehesabiwa haki, ukajua namna ya kuwajibika kwa Baba wa mbinguni kama mtumishi mjenga msingi, mimi nakwambia Mungu atakulipa kweli kweli. Haleluya. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 61. Nitasoma ule mstari wa kwanza, wewe andika mpaka wa 9, ndio utagundua kwa nini kuna watu wengine wote mnashinda kanisani. Kuna wengine kila mwisho wa mwezi wanakinga, kuna wengine kila mwisho wa mwezi hawakingi. Wote wamehesabiwa haki, lakini hawajui wajibu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Kumbuka hili neno, wewe umehesabiwa haki. Sikiliza, anasema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nasikia hapo? Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa. Watu gani? Wenye haki yao. Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Oh. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu. I say. Na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi ni Bwana naipenda hukumu ya haki. Inatosha. Angalia mstari wa 7. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watafurahia sehemu yao. Sehemu maana yake kipato. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Watu gani? Wenye haki. Sikiliza watoto wa Mungu. Mungu ananifundisha kitu cha ajabu hapa. Anasema wale wote ambao Roho Mtakatifu anakaa juu yao, kitu atakachosukuma Roho Mtakatifu kwa hao watu ni kuwatengenezea hao watu kitu kinachoitwa haki. Na nimeshakuonyesha kwa mistari michache, sikutaka kuingia ndani zaidi, lakini naamini umenielewa kwamba Mungu amekuhesabia wewe haki kwa damu ya Yesu Kristo. Wenye haki ni wale waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Angalia wenye haki Mungu anawapa wajibu gani? Anasema hawa wenye haki hao, kwanza Mungu atawapanda, au kwa lugha nzuri atawaweka mahali. Akiwaweka mahali hapo, kazi yao itakuwa nini? Anasema kujenga mahali palipoharibika, kujenga miji iliyoharibiwa kizazi na kizazi. Nianzie hapo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Naomba mniangalie mimi usoni, mwacheni yule kijana. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kumbe sisi kama watu tuliohesabiwa haki, Mungu mbinguni anataka kuona sisi tukijenga misingi. Au kwa lugha nzuri, mtu yoyote ambaye amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, wajibu ambao Mungu anampa ni kuangalia ni wapi pameharibika ili yeye aende akajenge. Mwambie wenzako unaelewa wewe? Sorry, mwambie wenzako unaelewa wewe? Au ngoja kwanza. Ni nani hapa anajua amehesabiwa haki? Ni nani anajua amehesabiwa haki? Ni nani anajua amehesabiwa haki? Ni nani ajui kwamba amehesabiwa haki? Naona wengine hawanielewi kabisa. Ni nani ameokoka? Nani ameokoka? Wengine hawajaokoka eh? Nani ana Yesu? Nani ana Yesu ndani yake? Nani ana Yesu? Sema mimi nina Yesu. Kule nyuma hawasemi. Sema mimi nina Yesu. Unaye Yesu? Unamwamini Yesu? Maana yake umehesabiwa nini? Umehesabiwa nini? Mungu ndo anazungumza na wewe. Anasema hivi, wenye haki watafanya kazi gani? Anasema watajenga mahali palipobomoka. Watajenga miji iliyoharibiwa kizazi na kizazi. Anamaanisha nini? Sikilizeni niwaambie. Wewe kama ni mtu ambaye umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Mungu anataka kuanzia leo uanze kuwa na akili Kabla hujakurupuka kufanya jambo lolote lile, ujitambue kwanza wewe ni mjenga misingi au ni mwenye kuangalia mahali palipokuwa pameharibika, wewe unatakiwa uende ukajenge. Na mtu yoyote yule ambaye anaitwa fundi mjenzi lazima aanze na msingi kwanza. Msingi ni chanzo. Kwa mfano, kuna watu wengi leo wanaumwa, wako kwenye ukoo wako, wako kwenye familia yako, wako inawezekana kwenye jamii inayokuzunguka, wako kanisani kwenu, inawezekana wako kwenye fellowship yenu. Kabla hujakurupuka kuwaombea hao watu wapone hao magonjwa, lazima wewe mwenye haki uanze kuingia chini kwenye ule msingi, utambue kwa nini hao wanaumwa. Huwezi kuwa na watu wanakaa tu kanisani. Ngoja leo nizungumze elimu kubwa kidogo. Wachungaji wengi sana ambao leo hii wanapewa kondoo wachunge, huwa hawakai na kuangalia kwamba mimi Mungu amenipa watu wako 30, wako 100, wako 200, wako ngapi. Hawa watu uchumi wao umekaaje? Hawa watu elimu yao imekaaje? Hawa watu kiroho chao kimekaaje? Hawa watu afya zao zimekaaje? Lazima mchungaji mwenye akili ataanza kuangalia msingi wa watu wake, tena mmoja mmoja. Sijui mnanielewa hapo? Haleluya. Ngoja nijaribu tena. Wewe umeokoka, unatoka kwenye ukoo gani? Uko kwenye ukoo wenu kuna matatizo gani? Na wewe ndio unatakiwa uwafariji waliokuwa wanalia kwenye huo ukoo. Sasa cha ajabu wewe umehesabiwa haki, unalia mwenyewe. Halo, sijui mnanielewa. Mungu anasema wale wenye haki anawapanda mahali. Sema anawapanda. Kwa lugha nzuri anawaweka mahali fulani. Kazi yao itakuwa nini? Anasema kuangalia mahali palipobomoka ili apate kujenga kutoka kizazi na kizazi. Nikienda polepole nitawaambia, wewe unatoka kwenye ukoo fulani, ni kizazi sijui cha ngapi kwenye ukoo. Kuna mambo ambayo inawezekana yaliharibiwa tokea nyuma, ndio maana yanapelekea ukoo wenu au kizazi chenu kiishi maisha hayo mnaoishi. Haiwezekani leo nyinyi wote, hakuna hata mmoja kwenye ukoo wenu anayeweza kumiliki hata bajaji. Wewe umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivi umekaa siku moja ukaanza kujitambua wewe ni nani? Wewe umepandwa wapi kwenye ukoo wa kina Mwanani? Ndio uliwekwa hapa. Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye ameenda kwa Mungu akamwambia Mungu, mimi ninaomba uniweke kwenye ukoo wa kina Mwakatwila, au unaomba uniweke kwenye ukoo wa kina Mwanani. Hakuna hata mmoja. Tulipandwa, tuliletwa tu kwenye ukoo, na wakati fulani tukikaa tukitafakari tunaweza tukakata rufaa tukamwambia Mungu tutoe kwenye ukoo huu. Afadhali wanawake kidogo wanatokaga kwenye ukoo, ile sisi wanaume wote tulioko hapa hatutokagi kwenye ukoo. Wanawake wanatoka, wanabadilishwa mpaka majina, wana afadhali kidogo, lakini bado damu iko pale pale. Uongo kweli? Siwaoni uongo kweli? Ngoja nirudie tena. Unajisikiaje we mama, ingawa saizi unaitwa wakina Mwakatwila, lakini wakati huo wewe ulikuwa wakina Mwanani? Wale ni ndugu zako wale. Unawaonaje wale? Wanaishi maisha yapi? Matatizo yao umewahi kaa siku moja ukatafakari? Fikiria wewe umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatokea inawezekana kabisa kwenye ukoo fulani. Huu ukoo wanakufa kufa kweli. Wewe unalia tu, leo umelia, kesho umelia, kesho kutwa umelia. Mungu anasema, yani hawa wangejua mimi huyu nimemhesabia haki, na wajibu ninaotaka afanye mwenye haki akiona misingi imeharibika au kuna vyanzo vibaya vimeharibika, atafanya nini? Biblia inanipa jibu kwenye Isaya hiyo sura 61, inatakiwa wewe ukajenge mahali palipofanyaje, palipoharibika. Mwambie wenzako, umeelewa wewe? Niseme nisiseme? Wewe ni mjenga misingi. Wewe ni mjenga msingi na mbomoa misingi. Unafahamu maana yake ni kama msingi umekaa vibaya unaubomoa. Msingi maana yake chanzo. Kuna vyanzo vingi tu ambavyo viliharibiwa zamani kizazi na kizazi. Sisi leo tunapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, Mungu anatamani sisi ndio wenye haki pekee ambao tutasimama, na tumepewa nafasi hiyo na Mungu kujenga hiyo misingi. Ngoja nikwambie, ukijitambua wewe ni nani na ukajua umehesabiwa haki, utaweza ukamshauri hata Mungu kwamba ukoo wangu ninaona kuna chanzo fulani kimekaa vibaya, ninahitaji msaada 1 2 3 ili tubomoe hiki chanzo. Na nakwambia Mungu atafanya kwa sababu anawaheshimu sana aliohesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nimehesabiwa haki. Sioni, sema mimi nimehesabiwa haki. Na nimekuja na elimu nzuri sana. Sisemi wewe sijui ni mwongo. Mimi nasema umehesabiwa haki. Na uongo wako wote huo leo tutaenda kutubu hapa ili haki ikae sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sione, Bwana Yesu asifiwe sana. Waliohesabiwa haki wanapewa nafasi ya kufanya toba. Nje ya Yesu Kristo huwezi kufanya toba, asikudanganye mtu. Mtu aliye na Yesu tu ndiye amepewa nafasi ya kutubu dhambi na akasamehewa. Nje hapo hakuna. Kwa hiyo najaribu kuzungumza, hebu ondoa mawazo yako kwamba sifai, ondoa mawazo yako kwamba mimi sina akili, ondoa mawazo yako kwamba sijui kitu. Weka wazo kwamba mimi ni mwenye haki. Na misingi imeharibika Tukuyu. Nyinyi walokole mko Tukuyu, mnaonaje mji wa kwenye wa Tukuyu? Umekaaje kiroho, kiuchumi, umekaaje? Bahati mbaya watoto wa Mungu tunakaa kiasarasara, hatujui wajibu wetu kwamba kumbe mimi ni mjenga vyanzo na mimi ni mbomoa vyanzo vibaya. Halo, ukijua ukikaa kanisani kwenu, najua hapa watu tumetoka kwenye madhehebu mbalimbali. Ukikaa kanisani kwenu, wewe uliyehesabiwa haki, cha kwanza unachotakiwa ukiangalie ni vyanzo. Hapa pana chanzo gani? Hii tabia imetokea wapi? Kwa nini watu walioko hapa waongo waongo? Kwa nini walioko hapa wako wa namna hii? Utaanza kuangalia vyanzo. Ukijua chanzo ni nini, unapiga kile chanzo. Ukipiga kile chanzo, ukuta unaanza kujengwa. Haleluya! Na umwambii mtu kwamba ni mimi nimepiga kile chanzo. Anayejua ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Na ukishaanza kujenga hiyo misingi, Biblia ndio inasema hawa watu wa design hiyo watakapofanya hivyo watamiliki katika nchi yao maradufu. Kwa nini kanisa hatumiliki? Unafahamu kumiliki? Kusimamia. Kusimamia nini? Hela za Mungu. Kwani fedha ni mali ya nani? Mwambie wenzako fedha ni mali ya Mungu. Sioni, mwambie wenzako fedha ni mali ya Mungu. Anayetakiwa asimamie ni nani? Mwingine anasema sisi, sio wale, wewe. Sema mimi. Muulize unazo ngapi? Mpaka kule nyuma, muulize unazo ngapi? Hapo sasa ndio utagundua kanisa hatusogei. Haya, tusimamie nini? Ardhi. Unafahamu ardhi? Sio za kurithi. Sikiliza, sio sisemi ardhi za kurithi. Baba amekufa unaenda kurithi ardhi. Mimi sizungumzi hivyo. Kwa sababu watu wengi hapa wanasema sijui atakufa lini mzee. Hafi sasa, kwa taarifa yako, hafi. Utakufa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wewe unashindwaje kwenda kununua ya kwako? Kwani unafikiri Mungu hawezi? Anaweza, sema anaweza. Sio sema anaweza. Mungu aliwapa wana Israeli ardhi. Kwa nini sisi asitupe? Eti aliwapa wana Israeli ardhi kule. Unajua tunasoma Biblia ila tuelewe. Kuna mtu yuko hapa anasema, "Oh, unajua viwanja mjini vimejaa." Mjini viwanja havijajaa ila hatuna hela. Kwa nini kazi kuwahamisha hawa wote wako hapo? Kwa nini kazi? Hamjaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wenzako unaelewa wewe. Kule Mbeya mjini kuna mijamaa imekuja ina hela. Inapita zile nyumba za barabarani zile. Nasema sasa mzee tunakuhamisha. Mzee anasema, "Oh, nilizaliwa hapa hapa." Sasa tunajua ulizaliwa hapa hapa. Kwa hiyo kuna kaburi liko nyuma hapo kidogo. Sasa nalo nahamisha. Chezea nini? Mzee haiti kikao cha watoto kwa sababu ameshaambiwa hela yenyewe milioni 800. Hajawahi fikiria kitu kinachoitwa milioni 800. Anasema kwa hiyo mnanitafutia wapi?
Sasa tutakusogeza kidogo Uyole kwa ndani. Akasema hamna shida. Wanampa milioni 800, wamemjengea na kanyumba, wanabomoa lile eneo, wanatoa na yale makaburi wanahamisha, kesho linapigwa bonge la gorofa. Alafu nyewe mnasema eti viwanja havijajaa. Mwambie zako viwanja havijajaa. Hatuna hela, ndio shida. Sisi waone. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hizo nyumba zilizoko stendi za serikali si za watu binafsi? Kwani unafikiri wale hawataki hela? Inategemea tunavyowafuata. Mungu aliwapa wana wa Israeli maeneo, aliwapa. Kwa nini leo sisi kanisa hatupewi? Sikilizeni niwaambie, hatupewi ni kwa sababu hatujitambui sisi ni kina nani. La kwanza, tunakaa mkao wa sala, tunasubiri kwenda mbinguni wakati kuna kazi za kufanya. Sikiliza, mbinguni inatakiwa tuende wakati tumemaliza kazi ya kufanya. Kazi ipi? Kucheki misingi na kuibomoa na kuijenga. Anasema mtakula utajiri wa mataifa. Wanani? Wenye haki. Wanaofanya kazi gani? Kujenga misingi. Watakula utajiri wa mataifa, sio utajiri wa baba zao. Hapo hawajala. Wanakula kwanza ule wa nje kule wa mataifa. Wanafahamu ni watu ambao hawamjui Yesu. Utakula utajiri wao, maana yake wataleta. Nani atakayesababisha walete? Mungu. Kwa nini leo sisi tunaishi maisha ya kifukara? Mungu alinifundisha hivi, watoto wa Mungu wengi sana sisi ni wenye haki. Mungu anatuona kabisa kwamba kuna misingi fulani imeharibika kwenye maeneo tunayoishi, misingi imeharibika makanisani, misingi imeharibika kazini, ofisini unakofanya. Wewe Mungu amekuweka ofisi fulani, unaona kuna misingi imekaa vibaya pale, nani anatakiwa ijenge? Ni wewe. Wewe unakaa tu uijengi, Mungu hawezi kukulipa hata siku moja, hawezi. Haleluya. Yesu wani, haleluya. Mwambie wenzako wewe. Iko misingi mingi tu ambayo imeharibika, mingi tu. Na nitajaribu kukuonyesha michache, alafu tuanze kujua namna ya kuijenga. Na tukianza kujenga, mimi nawaambieni ukweli, ndipo mbingu zitafunguka kwa ajili yetu na ufalme wa Mungu utaanza kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejitambua wewe ni nani? Wewe ni umehesabiwa haki na ni mjenga misingi. Na nitakufundisha tunajengaje hiyo misingi. Na kila atakayeshika, nina uhakika maisha yake hayatakuwa vile alivyokuwa zamani, na lazima hata ulinzi wako unakuwa mkubwa. Mungu anatafuta watu ambao wanakaa kanisani kwa faida ya ufalme wake. Hawakai tu kanisani wakitafuta faida tu ya kwamba Mungu tunataka faida ututajirishe sisi. No, no, no. Mungu anataka yeye atajirike na wewe utajirike. Haleluya. Sione haleluya. Yuko tayari Mungu sana kutusaidia, lakini bahati mbaya tunashindwa kujitambua na kukaa mkao ambao Mungu anataka ili tufanye yale anayotaka na ili tuanze kufanikiwa na yeye akiwa ametutia upako wa mafanikio. Jambo la kwanza ambalo natamani tuanze kuangalia na tuanze kulishughulikia. Somo langu ni refu sana na lina mambo mengi sana na muda ni mdogo sana, lakini naamini kwa namna nilivyoanza hivi, naamini kuna kitu umeshapata mwanga na umeshajua, na nitaanza kukuelekeza kitu cha kufanya ili uko mbele uanze kujenga hiyo misingi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo wewe kama mtu ambaye umehesabiwa haki unatakiwa ulitazame na uone chanzo chake, na ukiona chanzo chake uanze kushughulikia kile chanzo ili kujenga mahali palipobomoka. Jambo la kwanza ambalo halijakaa sawa na sisi wenye haki inatakiwa tuliangalie, na tutaenda kuangalia chanzo chake ni nini ili tuanze kubomoa hicho chanzo na kuanza kujenga vizuri, ni hili. Kwa nini kwenye koo zetu au maeneo yetu tunaoishi watu hawamwamini Bwana Yesu Kristo? Kwa nini kwenye koo zetu au maeneo yetu tunaoishi watu hawamwamini Bwana Yesu Kristo? Inua kichwa chako. Mimi nimezaliwa Tukuyu, nimekulia Tukuyu. Sikuzaliwa Tukuyu, ila nimekulia Tukuyu. Kila nikija hapa kuna kitu naona ambacho Mungu alipokuwa hata ananifundisha hili somo akafundisha, ninajua ni kweli.
Na nitarajia leo nitakiona. Ukitembea hii Tukuyu tu hapa, unaona kuna sura nyingi sana ngeni. Nyingi sana ngeni. Niliondoka mwaka 2001 hapa. Lakini nikipita naona sura nyingi ngeni. Lakini nikienda kanisani, ninaenda kwenye makanisa mama. Tunaposema makanisa mama, yako makanisa mengi, lakini kuna makanisa ambayo yanabebaga watu. Yaani mpende msipende yatabeba watu, tunaita makanisa mama. Nikienda kwenye makanisa mama, sikuti sura ngeni nyingi, nakuta wenyeji wengi. Kwa hiyo unakuja kuona hata twendeni tu kwenye fellowship zetu, nendeni kwenye makanisa mbalimbali.